Bwana, kama kawaida Sharukaniwavingunguti, niko ndani ya mtaa kwa mitaa. Mtaa mnauona ulivyokuwa mrefu, ndio naingia mtaani huko, naenda kufanya balaa langu. Hapa hakuna cha nini wala ni miki ninayemkuta mimi ni kumzingua, yani ni kuzingua kwenda mbele mpaka kieleweke. Ya kama kawaida Sharukaniwavingunguti ndio host, nyuma kameramani Rambo, eti Rambo nani? Lontos. Ya mzee Marasta ni mzee huku. Anachekecha Marasta namna hii. Twende kazi. Coming up next. Ya bana, mambo vipi mwanangu?
Safi, kwema?
Mzima kabisa.
Mzima.
Naona kijiti mdomoni, umetoka kula nini baba?
Ndio.
Msosi gani huo?
Ah, nimekula wali.
Wali.
Mm.
Sasa hivi ndo kwanza saa 4 mwanangu, saa 5 wali vipi?
Ndio.
Ah, huu muda sasa hivi kula hamna bwana.
Mapema.
Huu muda huu wa kula labda mkate. Na ndio maana chooni mnakaa muda mrefu nyinyi.
Ah.
Mimi nakwambia unakaa sana muda mrefu kwa sababu unaona kulaje ubwabwa asubuhi.
Sili nilale kwa maana kazi sina.
Ah, leo kazi una.
Eh.
Kwa hiyo kazi za kufanya ukiwa una unakula ubwabwa ili maisha yaendelee, au sio?
Nalala. Eh.
Niambie mwanangu, mambo yanaenda lakini.
Mambo yanaenda.
Sasa mimi nilikuwa nataka ufanye nini?
Eh.
Uweke mkono hivi. Weka hivi.
Hivi.
Onyesha kule, waambie watu jicho.
Jicho.
Jicho hilo. Jicho moja unaijua lakini.
Ndio.
Ni hili hapa hivi.
Eh.
Macho mawili na kwa wote mawili.
Mawili.
Usifikirie vitu vingine tofauti. Nenda zako. Unachekacheka nini? Mimi sipendi kucheka. Unaitwa nani?
Naitwa Lailati.
Unaitwa Laila, au sio?
Lailati.
Laila nani?
Lailati Nurdin.
Laila Nurdini.
Eh.
Ehe, sasa mimi nataka nikuulize swali. Hivi umetokea wapi na huku unaelekea wapi?
Ah, nimetokea nani lunch, nimetoka kula, naelekea
Ah, unataka kula.
kazini.
Ah, unaelekea kazini. Ah, kazini hapo kati hapo kwenye kiwanda hivyo.
Eh.
Si ndio eh?
Eh. Eh.
Ah, kazi zako zinaendaje kwanza huko?
Ah, tunamshukuru Mungu tunapambana hivyo hivyo maisha haya.
Vipi lakini hela wanalipa vizuri?
Eh, hela analipa vizuri.
Wanalipa fresh. Mpaka sasa hivi una nyumba ngapi?
Eh. Ah, hamna, bado naishi.
Sasa mbona unacheka? Nakuuliza una nyumba ngapi?
Sina nyumba hata moja.
Ah, kwa bado naishi nyumbani. Si ndio eh?
Eh, bado naishi nyumbani.
Sasa mimi nilikuwa nataka yani nataka unifanyie jambo hili moja tu. Nataka unipige kofi mgongoni kidogo tu hapo mgongoni. Pige kofi kidogo. Hey, tena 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 hamna alijengea vizuri. Hey, mara mwisho ya mwisho. Ya mwisho. Hey, jamani. Ah, mtoto na makofi matamu kweli yani. Kofi la mpenzi aliumi mwenzio. Kwa Lailati, I will miss you. Sio? Haya, endelea na maisha yako. Lailati unapiga mikofi kama nyani. Yaani wewe ni nyani kabisa. Habari yako kaka?
Salama, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Robert Sanga.
Robert Sanga.
Yeah.
Ehe, unatokea wapi?
Mimi natokea Airport Karakata.
Ah, huko maeneo ya Port Karakata.
Yeah.
Pole sana baba yake kwa kuona unawahi hivi, afu nikaona ngoja nikusimamishe kidogo tupige story mbili tatu.
Kweli.
Hivi na nikuulize swali, mfano ukiwa unaingia ndani kwako pale pa ndio unaingia nyumbani kwako. Kitu gani cha kwanza ambacho kwako kinakuwaga kero?
Kitu cha kwanza kangu nikiingia nyumbani naona kama ndikero, nikifikia pale nimekuta mke wangu hayupo.
Hiyo ndo kero kubwa.
Ndiyo kero kubwa kwa sababu nikirudi huko natoka nimechoka, nataka nimkute pale nyumbani andiandalie kila kitu, nile nitulie.
Na sasa yeye hayupo na hajakuaga.
Yeye hayupo, hajaniwaga.
Kwa hiyo sasa unafanyaga maamuzi gani hapo?
Hapo maamuzi yangu nafanyaga mimi ndikumsubiri arudi, afu nimuulize kwa nini hujaonekana hapa, kwa nini kama ulikuwa na shida hujanipigia simu unatoka hapo unajua.
Ndio, na akikujibu jeuri mfano?
Akinijibu jeuri, mfano kutuliza moyo wangu yani. Nafunga mlango natoka, naenda sehemu natulia, nakunywa soda yangu mbili tatu, nitulize pumzi yani.
Ndio. Sasa siku nyingine usifanye hivyo, siku nyingine unampiga. Kama watu unamtandika kweli kweli yani mpaka anakoma.
Amna, sasa unajua nini? Suluhisho ya la wewe na mke wako si kupiga.
Ah, kumbe suluhisho sio kupigana eh.
Sio kupigana.
Baba mnamsikia huko anachozungumza?
Yeah.
Suluhisho sio kupigana, eh.
Suluhisho kubwa, ushaenda sehemu umetulia, umekunywa kinywaji chako, unarudi na wewe hasira zichachuka na yeye ametulia zake ndani.
Ndio.
Sasa unakuja mnajadili vizuri, mnamaliza kila kitu bila mtu kujua, hata wa nje au amegombana ni nini, hajui chochote.
Ah, sawa sawa. Bana unasikia huku? Mnasikia na anazungumza? Haya, wapungie mkono jamaa. Punga.
Bye.
Punga, fanya bye, sema subscribe.
Bye.
Subscribe.
Sema subscribe.
Subscribe.
Nipige kofi mgongoni kidogo. Bwana, unanishtua bwana. Haya poa bwana, haina noma. Unaitwa nani?
Naitwa Daudi.
Daudi, na wewe?
Zuberi.
Zuberi. Wewe ni Muislamu?
Eh.
Huyu wewe ni Mkristo?
Yes.
Mnaongozana pamoja.
Yeah.
Safi sana, ndio inavyotakiwa. Au sio?
Ndio.
Hakuna mambo ya udini udini, si mambo ya nini, mambo yashapitwa na wakati.
Ndio.
Sasa hivi Daudi na nani Zuberi mnaongozana pamoja, maisha yanaendelea. Na hata wewe dada yako unaweza kumpa huyu akaoa, na wewe dada yako akampa huyu, maisha yakaendelea. Unaona mbele? Au wewe hutaki kumpa dada yako?
Sawa. Ah, anachukua tu.
Shemeji yangu vile vile.
Ah, ni shemeji yako tayari?
Eh.
Sasa si mwanafunzi una miaka mingapi?
Eti.
Hamna, shamaliza.
Umemaliza nini?
Shule.
Na miaka umemaliza au bado?
Ah, miaka bado.
Hiyo nini uloshika mkononi?
Hii radio.
Hii radio?
Mhm.
Ah, radio hizi.
Yes.
Wewe mnasikizaga nini huko?
Tusikizaga miziki tu ya kawaida.
Eh?
Miziki tu.
Ah, miziki na nini? Kweli?
Kweli.
Fanya mkono hivi. Fanya hivi. Fanya kama unapungia.
Pagumu hapa.
Pagumu.
Sawa.
Ah, si mnapunga, yani siku zote ni mpungaji ndio anakuwa anapunga.
Ah, basi sawa.
Nadhani umeona jinsi nilivyofanya na watu interview ya usisahau kusubscribe channel hiyo kama unavyoona hapo chini, na hizi video zinazofuata pia, kwa sababu una video hapo pembeni yako kama unaziona hapo zinakuwa zinakuonyesha next, basi wewe unabonyeza hapo unaendelea kuangalia hichi kipindi na unaendelea kuangalia na vipindi vingine ndani ya Sharu Movie Clips, au sio? Endelea kusubscribe. Yaani wewe subscribe tu, kila mara ukiona tu una subscribe tu, una subscribe, una subscribe, una subscribe zaidi mara 8, mara 9, mara 10. Ni mimi host wenu Sharukaniwavingunguti. Nikiuangalia ukuta unakumbuka nilivyokuwa ninaruka ukuta. Nimeruka sana ukuta. Nimeruka sana ukuta wana. Ukuta wa shuleni. Nimeruka.